بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya tunaendelea kumzungumzia Nabiiullah Isa alayhi salam. Na kikao kilichopita tulimalizia kuzungumzia kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam na ishara za wazi juu ya ukweli wa utume wake alizompa Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza akiwa mtoto mchanga. Na kama tulivyoeleza kwa insha Allah taala, kikao cha leo tutaanza kuzungumzia al-mu'jizat au al-ayat التي أيد الله عز وجل بها عيسى عليه السلام, miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake Isa alayhi salam ili kuthibitisha ukweli wake, sababu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakitumwa kwa jamaa zao, na mara nyingi ukipata upinzani, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa ayat na miujiza ili kuonyesha ukweli wao. Wakati alioishi Isa alayhi salatu wassalam ulikuwa umeenea ilmu ya matibabu, maana watu wamesoma ilmu tib. Kwa hivyo elimu ilikuwepo na watu wakawa wamebobea haswa haswa katika jambo la matibabu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akampa Isa alayhi salatu wassalam miujiza inayolingana na wakati wake. Na miujiza hii Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika sehemu mbalimbali ya kitabu chake kama suratu Al Imran, kadhalika katika suratu Al-Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Na atamfundisha kuandika, ويعلمه الكتابة, atamfundisha kuandika. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam alikuwa ajua kuandika. Wal hikmata, hikma, والتوراة والإنجيل, التوراة na Injili. Kwa Isa alikuwa na ilmu na mambo haya. Kisha warasulan ila bani Israili, na ni mtume aliyetumilizwa kwa wana wa Israeli akiwaambia hivi: inni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, hakika mimi nimekujieni na aya, miujiza ya wazi kutoka kwa Mola wenu.
Ni miujiza gani aliyokuja nayo? Asema anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa'anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah, ya kwamba mimi nakuumbieni kwa udongo kwa sura ya ndege, kisha nampuliza na kuwa ndege kwa idhni ya Allah. Wao walikuwa wameendelea sana katika tib, mambo ya matibabu, lakini hakuna katika matibabu ambaye afikia jambo la kuweza kuhuisha kile ambacho hakina uhai. Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akitengeneza ndege, mnyama wa ndege, kwa mkono wake, kisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akimpuliza yule ndege, Allah amtia roho iwaruka au ndege kama kawaida. Na hilo walikuwa wakiliona na macho yao akilifanya Isa alayhi salatu wassalam. Na hapa yeye mwenyewe akasema fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala hugeuka kama ndege. Na kuna mengine makubwa pia yafanya, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta biidhnillah, na ninawaponyesha vipofu. Lakini al-akma si kipofu tu kawaida, sababu kuna a'ma, mtu ambaye ni kipofu, na huyu ni yule ambaye pengine alikuwa akiona kisha akapatwa na maradhi akakosa macho akawa kipofu. Ama al-akma ni yule ambaye azaliwa akiwa kipofu, bimaana aweza kuzaliwa yule mtu hana hata macho yake pengine labda meupe, hakuna kitu, na Isa alayhi salatu wassalam akimgusa hivi arejea macho yake kama kawaida biidhnillah. Wa ubri'u al-akma wal abrasa, sema na ninawaponyesha vipofu watangu kuzaliwa na wenye maradhi ya ukoma. Na wakoma kuna maradhi ya ngozi yale mfanya weupe hivi, pia alikuwa akimgusa tu yule mtu ambaye ana yale maradhi, ngozi yake yarejea sawa sawa, katika muujiza Allah aliyompa. Wa uhyi al-mauta biidhnillah, na hili la ajabu zaidi, mtu amefariki yuko kaburini, Isa alayhi salatu wassalam ajichimbweni chimbo, amwambia amke, yuamka. Haya yote biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa naweza nataka kugusia kitu. Kuna baadhi ya watu sema simuona asoma khurafi hutumia shubha kama ya kuambia. Kwa hiyo ikiwa Isa aliweza kufufua yule ambaye ashafariki kwa idhni ya Allah, kama kile kisa chao, kuna makosa gani ikiwa yule jamaa wa Maulidi alimwambia yule mama amka, wewe ulisema utasilimu kabla ya kufa, alafu akaamka akapiga shahada akarudi, kwani wewe Isa? Yani wewe utakujika daraja moja na Isa alayhi salatu wassalam, sio? Una miujiza wewe. Sasa itakuwa tofauti ya mitume na wasiokuwa mitume kwa wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala muujiza amewapa mitume peke yake, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ili kuonyesha hawa ni mitume wa Allah. Hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya lile jambo. Huyu amefanya hivi kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusema mimi nafanya hivyo kisi pia nasema kwa idhini ya Allah, hata mimi pia naweza kufanya hivyo ikiwa ni kwa idhini ya Allah. Allah akitaka mtu yeyote aweza kufanya chochote, aweza kuruka, aweza kufanya nini. Lakini hili jambo Allah amemhusisha nalo mtume wake Isa alayhi salatu wassalam, amemhusisha nalo yeye ili iwe ni ushahidi juu ya utume wake. Kwa hiyo awafufua maiti kwa idhini ya Allah. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum, na ninakwambieni mnachokila na mnachoweka akiba katika nyumba zenu. Maana ukija wewe leo utakula hii na hii na hii, nenda nyumbani, ukifika nyumbani chakula nicho hicho. Yani Isa alayhi salatu wassalam Alikuwa akiwaambia. Kama mfano wake ni kama Yusuf alayhi salatu wassalam, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Yusuf alayhi salam pia ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya chakula akijaja, leo mtakula chakula fulani, Allah yomjuza. Ikija chakula ni kile kile alichokitaja. Kwa hili pia Isa alikuwa nalo. Inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Kisha akamwambia hakika katika hayo ipo ishara kwenu ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Haya miujiza yote yaonyesha kuwa Isa alayhi salatu wassalam ni mkweli katika yale aliyokuja nayo. ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم, na ninasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Sababu Isa alibashiriwa pia kuwa atakuja, kwa kuja kwake kusadikisha yale maneno yaliyo katika Taurati, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake kusadikisha maneno yaliyokuwa katika vitabu vilivyopita, kuwa huyu ni mtume wa Allah atakuja, kuonyesha kuwa yale maneno yaliyozungumzwa kule ni ya haki na kweli. Na ili ni kuhalalishieni baadhi ya yale mlioharamishiwa. So kuna mambo ambayo yaliharamishiwa kwa uovu waliokuwa nao Banu Israili, akaja Isa alayhi salatu wasalam ikafutwa ile hukumu ya ule uharamu wa vile vitu. Wajitukum biayatin min rabbikum, na nimekujieni na aya kutoka kwa Mola wenu, kwa miujiza ya wazi kutoka kwa Mola wenu. Fattaqullaha wa ati'un, kwa hivyo mcheni Allah na mnitii mimi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wangu ni Mola wenu, basi muabuduni, muabuduni yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Haya ni muujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika suratu Ali Imran. Na Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa miujiza haya akataja katika suratul Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Na pale Allah atakaposema, na jumhur almufassirin ni kuwa haya maneno ataambiwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Isa alayhi salam: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس.